Asante sana kwa hiyo nafasi. Now, pesa, wacha nikwambia kwamba bila kuficha pesa ndio uti wa mgongo wa siasa siku hizi.
Naam.
Utaenda huko wazungumzie mazuri, waabirie vizuri, unawapenda, yale utawafanyia kweli utawafanyia, uko na mawazo mazuri, lakini watakao kupokea ni wachache. Watasikiza, alafu baada ya kuondoka watasikia wengine akisema kwani tunakula maneno.
Ni kweli.
So ikifikia hapo inabidi ya kwamba lazima ujitahidi so that unapozungumza pia mfuko uko sawa. Siku hizi wanasema matinga zimefunguliwa piston sijui ni ngapi. Kwa hivyo kama huna hiyo pistoni basi itakuwa tu wewe unahubiri unaenda huko mashinani. Tuko na viongozi wazuri, unaona vijana wamejitokeza, kijana ako na maadili mazuri kweli, ako na maneno mazuri, lakini ikifikia kwamba hajiwezi kuendelea kwa sababu hana ile financial stamina, unapata wale wengine wanakuja. In fact imefika mahali mpaka watu wengine unaona wanakuja tu kama ni uwanja, wanaambia wazee, wazee piga line, wamama fanya hii, vijana weka hapa, hawazungumzi hata neno, wanawacha tu pesa na wanaenda.
Naam.
Ni kura wanatafuta. Unapata kwamba mtu akisema fulani amefanya kazi, si kazi amefanya, si lolote alilo nalo kwa mawazo, lakini mfuko wake uko sawa. So ikawa wewe uko yes, uko na mawazo mazuri, mipango yako ni mizuri, lakini sasa wanaokupokea ni wangapi? Ni wachache.
Naam. Naam.
So hiyo ndio changamoto haswa haswa sisi wamama na vijana.